Mtazamaji wa Lokoma TV, tumepata nafasi ya kukutana na bondia sugu kabisa, mwite Mada Maugo ama mbunge mtarajiwa wa Rorya kule mkoani Mara ambako tunafahamu kuna pambano kubwa la kukata na mundu ama kukata na shoka baina yake dhidi ya Karim Mandonga, pambano ambalo litapigwa kwenye mwezi wa 4 hapa tukiwa tunakula Pasaka, tutakuwa tunashuhudia pia ngumi zikipigwa kweli kweli, na pambano hili limeandaliwa na Beat Pa Second Present na kauli mbiu nasema hatukimbii hatuogopi, siongei sana, Man Mandonga mtukazi dhidi ya Maugo Mada, lakini ni Mada Maugo bondia mwenye zama zake na ubora wake uliomithilika. Bwana, kwanza kaka mkubwa, nishikie umeme huo kwanza. Tumepata nafasi ya kukutana nawe mara kwa mara nje ya uwanja na we ni mdau wa mchezo wa ngumi. Mapambano yapigane Mlimani City, Kinesi, yapigane Warehouse, popote pale Dar es Salaam na mikoani umekuwa ukisimama na mabondia. Tarehe mwezi wa 4 kuna shughuli yako na Karim Mandonga. Nataka uniambie maandalizi yako na nini ambacho umempangia Karim Mandonga mtukazi ili uende ukakamilishe kazi ambayo unataka kuifanya. Karibu sana Mada Maugo.
Ya, ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba nimejiandaa vizuri katika pambano langu na Mandonga. Ukae ukijua kwamba Mandonga anaongea sana. Sasa imefika wakati ambapo nitakata kilimilimi chake, kwa sababu najua ameshacheza na ameshapigwa, lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba Mandonga hajawahi kupigwa. Safari kipigo ambacho atakipata kutoka kwangu kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025, amini usiamini, kuna ngumi ambayo naamini nakuja nao. Zamani ilikuwa ikimpiga mtu lazima usikie anakufa taratibu taratibu, kama wakina Hussein Chiwa, wakina Thomas Mashali. Hiyo ngumi inaitwa Ndukulusukucho. Ndugu mtangazaji, nakwambia hiyo ngumi ni hatari kwa afya ya binadamu. Yeah.
Kwa maana kwamba atapigwa Ndungulukuso kwa ili jina gumu kidogo, lakini kwa sisi ambao tumefuatilia muziki wa Bongo Flava nyuma kidogo, yupo msanii alikuwa anatumia sana hii kitu Raslani, ambaye kwa sasa bila shaka
Ndukulusukucho hiyo. Kuna Raslayon na nani na ye yupo mwenzake alishatangulia pia.
ndo alitangulia, si ndio? Mwenzako kutoka mkoani Tanga pale walikuwa wanaimba kwenye lugha nzuri sana, na wewe unasema utampiga kipigo cha design hiyo. Sasa Mandonga tulikuwa naye juzi kwenye pambano la Selemani Kidunda na South Africa William, na tukapata nafasi ya kuzungumza naye, naye akatanabaisha kwamba huyu nitampiga alafu nitakwenda kuitawala Chanika kabla ya Rorya.
Yeah. Yeah.
Yeye huyo Mandonga mtukazi, na akasema kwamba kama hautavaa Pampers utaacha mbolea jukwani, utaacha mbolea kwenye ulingo, utachafua hali ya hewa. Wewe unamwambia nini?
Hayo ni kauli ya Mandonga kila game anakuja na maneno kama hayo na hatimaye anapigwa. Kwa maana hiyo nataka niwaambie Watanzania na wapenzi wa ngumi kwamba watu waliopiga nao ni watu tu wa kawaida, hajakutana na ngumi ambayo anakutana nao safari hii. Nawaambia Watanzania kwamba mdomo wake siku hiyo ya pambano ndio itakuwa mara ya mwisho kwa Mandonga kucheza ngumi. Nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu kutoka Marekani, Seko Tongola ameniambia kwamba safari inatakiwa Mandonga piga ambao mpige hapa nchini, watu wasije wakasema kwamba umempigaje, ila ngumi siku hiyo wataona, kwa sababu muda mwingi sijacheza hapa Tanzania, nilikuwa nacheza nchi za nje. Kwa maana hiyo niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba siku hiyo waje waone kipigo cha Mandonga kitakavyokuwa
Kwa hiyo Mandonga anakalia siku hiyo.
siku hiyo, na sitaki kusema sana, ila akivuka raundi ya tatu, mimi siku hiyo na staff ngumi.
Akivuka raundi ngapi?
Akivuka raundi ya tatu siku hiyo na staff ngumi.
Kwa kwamba Mada Maugo anahakikisha anakwenda kumstaafisha ngumi Mandonga, ama Mada Maugo ajistaafishe mwenyewe ngumi kama atashindwa kumvusha raundi ya tatu Mandonga, si ndio?
Nakwambiaje, maandalizi nilivyojiandaa, nina uhakika kwamba Mandonga hata kufika raundi tatu atafika. Nina imani kwamba mazoezi ambayo nafanya na safari, kwa sababu yule ukimgusa kidevu ni kama panzi. Safari left hook ambayo nitampiga hiyo ngumi hiyo ya Ndukulusukucho hiyo ni hatari. Njoeni muone ngumi jinsi gani Maugo nitakavyocheza.
Ndugulusukucho ina maana gani?
Yeah, umepatia.
Maana yake
Sitaki kutoa maana yake, nitatoa baada ya kipigo cha baada ya kumpiga ndio nitawaambia kwamba Ndukulusukucho maana yake Kijaluo ni nini. Yeah.
hii kweli ni Kijaluo, kwa sababu namjua kabisa mwanangu Rais Lion, yeye ni Mjaluo huko kwa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo hii ina maana yake hii.
Ina maana yake siku hiyo ndio nitatafsiri. Amini usiamini, ndugu mtangazaji, nimejiandaa vizuri. Hata ukiangalia afya yangu na afya ya Mandonga unajua kabisa Mandonga ana afya, amekaa kibangi bangi. Hata jinsi anavyoongea, anaongea maneno ya kibangi bangi. Sasa maneno ya kibangi bangi mara nyingi mimi ndo naonyesha wavuta bangi. Kwa maana hiyo Watanzania wakae wakijua kwamba Mandonga kipigo ambacho nitampiga nina uhakika hata pande ulingoni tena kabisa hizo.
Kabisa kabisa, yani atastaafu kabisa ngumi.
Yaani siku hiyo ndio siku yake ya mwisho.
Sasa atakula nini na yeye ngumi na maisha yake mzee wangu?
Sasa mtu akishakufa atakula tena? Na hakikisha namuua siku hiyo.
Sio ni mauti kabisa.
Ni mauti.
RIP Mandonga.
Mimi niwaambie tu watu wa Morogoro kwamba siku hiyo waje na jeneza kwa ajili ya kumbeba ndugu yetu Mandonga, kumpeleka kwenda kumzika kwao huko Msamvu, si Morogoro, si sehemu gani huko. Yeah.
Bwana, mwaka jana umepigana mapambano Ujerumani, Norway, umeitembea sana Ulaya, umekaa sana angani karibu na Mungu. Ukiama tu mabara, mara huku mara kule. Watu wengi hawafahamu kinachoendelea kwenye karia yako ya ngumi kwa sasa. Baada ya Karim Mandonga mwezi wa 4, kuna kitu gani kwa mwaka 2024 kwa mashabiki wa mchezo wa ngumi, lakini pia kwa mashabiki wa Mada Maugo?
Yeah, niwaambie tu Watanzania kwa ujumla kwamba game ambayo nacheza na Mandonga mwezi wa 4 ni kama sparring ambayo nafanya, lakini mwezi wa 6 tarehe 15 nina game Russia Moscow pale ambao nitacheza na Mrussia. Kwa sababu zamani nishawahi kucheza naye 2019 nilicheza naye, alinishinda raundi ya 6, ila safari hii kwa sababu nishacheza naye namjua vizuri, najua kwamba nitafanya vizuri.
Bwana, tunaambiwa mabondia wagumu duniani wanatoka Ulaya Mashariki. Ulaya Mashariki ni Ukraine, kwa kina Klitschko huko walipotoka, kina Ukraine ambako na sasa hivi nani anapigana na anawapiga sana wazungu, kina kampiga juzi tu Mwingereza wewe J, sasa hivi anapigana na Tyson Fury pambano lao Usmi kama sijamkosea. Ukraine mmoja anasumbua sana dunia kwa sasa, lakini pia mabondia ambao wanasemekana anaweza kupiga ngumi mpaka ukaanza kusikia harufu ya damu ni Warusi. Sasa wewe unaenda kwenda mwezi wa 6 mzee wangu uko sawa sawa?
Ninachotaka kuambia Watanzania, mimi Russia nimecheza mapambano mara 7. Hii nikienda ni mara 8. Warusi ni wabaya. Leo hii ukimwambia hata Dullah Mbabe au na nani huyu bondia mwingine ndasahau, Mfaume, hawataki kusikia neno Urusi kwa sababu kipigo ambacho wanakipata ni kipigo takatifu. Nataka kuambia Watanzania, mimi bahati nzuri nina uzoefu na nimecheza nao. Najua kwamba nifanyeje nikicheza nao. Kwa sababu hata mimi nakumbuka nilicheza mji mmoja unaitwa Vladikavkaz. Huko mpaka Chechnya, Vladikavkaz, Russia.
Huko ndo balaa. Kambi za jeshi huko.
Kipigo ambacho nilikipata siwezi nikasahau. Kwa maana hiyo najua kwamba naenda kucheza na mtu aina gani kwa sababu nishacheza naye.
Wale ugumu wao unakuwa nini? Sio wazungu tu kama wazungu wengine, mbona wao wana yaani kama machomea dawa hivi.
Kitu ambacho wenzetu wanatuzidi kwanza physical, alafu lishe yao. Wale wenzetu wanazingatia vyakula, sisi tunakula kitu ambacho tunakipata. Yaani tunakutana, ujui unatoka, kwa mfano natoka sasa hivi sijui usiku nitakula nini. Ina maana nitakula kitu ambacho nakikuta. Tofauti na wenzetu wanakula wanachokitaka. Sasa wanajua kwamba chakula gani nile kwa kujenga nguvu, nina mashindano, napaswa nile nini, nile vipi, nile vipi, lakini tofauti na sisi. Ndio maana unakuta mara nyingi sana tukienda tunashindwa, wenzetu wako physical kuliko sisi.
Hapo ndio maana ukisikia Warusi na mimi mwenyewe nipata wasiwasi kuona tena kwa Warusi, lakini umeniambia umeshatembea, ushaenda mara 7, hii itakuwa ni mara 8.
Yeah. Yeah.
Na katika hizo mara 7 umeshinda mara ngapi au zote tulikuwa tunaumia? Cheka mada.
Ukweli ni kwamba mimi game moja tu ndio nilishinda katika hizo mara 7. Kwa maana hiyo ni wenzetu ni wazuri. Kuna mengine nimepigwa KO, mengine namaliza, lakini wale wenzetu ni wazuri. Amini usiamini, wazuri. Wazuri.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.